Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, bwana, ligi kuu ya Ufaransa imerejea kwa mara nyingine tena almaarufu kama Ligi 1, ambapo ligi hii kwa sasa Watanzania wengi watakwenda kuifuatilia kwa sababu nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta Popa yupo sehemu ya wachezaji ambao kwa sasa wanashiriki ligi kuu ya nchini Ufaransa na ameweza kuweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi kuu ya nchini Ufaransa, ligi kuu ya nchini England, ligi kuu ya nchini Ubelgiji, ligi kuu ya nchini Uturuki na vile vile ni miongoni mwa mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kucheza ligi kuu ya nchini Ugiriki. Sasa fahamu mchezaji Mbwana Ali Samatta ameweza kucheza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya nchini Ufaransa mara baada ya ligi kuu ya Ufaransa kurejea, ambapo ifahamike Mbwana Ali Samatta kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka Le Havre ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Ufaransa. Fahamu mechi ya kwanza ambayo siku ya leo wameweza kukutana nao ni dhidi ya AS Monaco. Sote tunafahamu AS Monaco ni miongoni mwa klabu kubwa nchini Ufaransa, wanaifanisha misili ya Paris Saint-Germain. Kwa hiyo tunaona Mbwana Ali Samatta ameweza kucheza mchezo wake wa kwanza. Fahamu klabu ya soka ya Le Havre wameweza kupoteza kwa mabao 3-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka AS Monaco wakiwa ugenini. Bao la kwanza la AS Monaco lilitokana na mchezaji Loris kujifunga katika dakika ya 32, huku katika kipindi cha pili dakika 61 Monaco aliweza kupata bao la pili kupitia kwa Eric Dier, mchezaji wa zamani wa Tottenham Hotspur ya pale nchini England. Lakini tunashuhudia kwa upande mwingine katika dakika ya 67 Ndiaye mchezaji wa klabu ya soka Le Havre aliweza kusawazisha bao moja, aliweza kufunga bao moja, lakini katika dakika 74 tunashuhudia Claude akipokea pasi kutoka kwa Denis Zakaria akaweza kuipatia AS Monaco bao la tatu, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipinga chake, basi AS Monaco wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 wakiwa nyumbani kwao dhidi ya chama la Le Havre ambalo wanashiriki Mbwana Ali Samatta. Fahamu Mbwana Ali Samatta ameweza kufanikiwa kucheza katika dakika 63 kwa sababu nyota huyu ndiye mchezaji wa kwanza kuingia katika dakika ya 58 na kuweza kuweka historia kuwa mchezaji wa kwanza Mtanzania kucheza ligi kuu ya nchini Ufaransa. Katika dakika 33 ambazo Mbwana Ali Samatta ameweza kucheza, basi alipiga mashuti matatu. Katika mashuti yao matatu, moja ilikuwa on target lakini kipa alidaka, nyingine ilikuwa off target ilitoka nje, na jingine ilikuwa blocked, kwa maana kwamba lilizuiliwa na wachezaji wa AS Monaco. Lakini katika dakika hizo tunaona Mbwana Ali Samatta aligusa mipira mara 19, lakini pasi alizopiga ni 12, lakini 10 zilikuwa kwa usahihi, na ameweza kupiga cross long ball, yani ule mpira mrefu mmoja na ulifika kwa mtu. Mbwana Ali Samatta ameweza kupata wastani wa 7.0 katika dakika 33 ambazo ameweza kucheza, na amekuwa mchezaji ambaye ametokea sabu kufanya vizuri katika klabu ya soka ya Le Havre, ikionyesha kwamba huenda katika mchezo ujao akaaminiwa na kuweza kuanzishwa kutokana na performance nzuri ambayo Mbwana Ali Samatta ameweza kuionyesha licha ya kwamba umri umekwenda kondo. Hivyo Mbwana Ali Samatta anaendelea kupepesha vizuri bendera ya Tanzania kunako bara la Ulaya. Kwa sasa yupo Le Havre, kwa hiyo tutaendelea kumfuatilia. Ndio hivyo, chama lake limeweza kupoteza bao 3-1 ugenini, lakini Mbwana Ali Samatta katika dakika 33 ambazo ameweza kucheza amekuwa katika kiwango bora sana kuliko mchezaji yote yule ambaye alitokea benchi na wengine ambao waliweza kuanza katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo big up kwa Mbwana Samatta. Kama unampenda Mbwana Samatta na unaamini miongoni mwa wachezaji ambao wanapeperusha vizuri bendera ya Tanzania, like video yetu ili tuende sawa. Usisahau tu kusubscribe, kushare na kulike video yetu.